Tangu nilipofika hapa huwa nalia machozi ya furaha.
Yes. Yes.
Unaweza ona ninaomba, ninalia, unadhani nina mashida, lakini ni furaha kwa yale Mungu amenitendea.
Yes. Amina. Hallelujah.
Ilikuwa ibada ya last year, ilikuwa December, wakati ulitupatia anointing.
Yes.
Ukasema tunasumbuliwa na wachawi, twende na hii anointing kamwage kwa gate.
Yes. Yes.
Nilibeba hiyo anointing na kesho yake nikaenda nyumbani nikamwaga kwa gate.
Ukamwaka kwa gate. Twende.
Wakati huo mama mkwe wangu alikuwa ameangushwa na pikipiki. Nilipo tafakari nikakuja hapa nikalia sana. Nikaomba nikaambia Mungu, nimekataa kifo cha mama mkwe wangu kwa sababu alikuwa ananiambia niende, yeye anakufa.
Mama, yes. Aha.
Nilipofika hapa nikaomba, sikukueleza, nikachukua tu imani na nikajua ya kwamba wakati nilikukaribia nilijua ya kwamba yote yameisha.
Amen.
Nilipofika kule nyumbani nikaenda na yale mafuta na nikamwaga kwa gate vile ulivyokuwa umesema.
Yes.
Una imagine mchana saa 8 yule mchawi alikuwa anatusumbua, alipatikana akiroga mchana tu, tena ndani ya nyumba.
Aha. Mchana. Ngoja, ukiona mchawi anapatikana mchana. Mchawi arokangi mchana. Maana mara mingi wakwangi na nguo. Nguo na mchawi ni maadui. Aha.
Alipatikana akiroga mchana live. Tukampata kwa nyumba ya ndugu ya mzee wangu. Kila mtu akawa anashangaa. Tukamwangalia, tukamuuliza ulikuwa unafanya nini? Akatuambia na Kikamba ni tupandite mbingo butu kamutulanga mao.
Mbingo Kiswahili inaitwaje Kiswahili mbingo?
Mbingo ni ile lile.
Oh, wewe hujui.
Mbingo ni ile.
Ya, ni ile kifungo, ni ile ni kitu ya? Mbingo ni kitu kinawekwa kifunge. Yaani vile unasikia kikisema mbingo ni kifungo fulani. Kinawekwa na kinawekwa maneno. Ni nyungu inaweza ikachimbiwa chini ama chupa ikiwa na majina ya watu na vitu kama hizo. After that sasa.
Akasema hiyo kitu tumemwekea hapo, tulileta mganga tumemsababisha yeye kuvunjika vunjika miguu. Hata hii kuumwa na miguu anaumwa ni sababu yetu.
Then nao mchawi mkamfanya nini?
Mchawi tukampata, tukamwachilia akaenda. Ikakaakaa kidogo, after hapo nikarudi tena nikamwaga ile mafuta tena. Nikamsema na apostle ulisema na watakuja wote. Haikukaa tena, after like 2 months tena akapatikana sasa kwa shamba akizika manguo na briefcase.
Yes. Akizika manguo na briefcase.
Yeah.
Hii hata ni mpya. Uliza mwenzako nguo yako ilisikwa na nini? Na nilisikianga mtu mwingine kitambo akiniambia uchawi ya briefcase na ya mfuko. Then after that sasa.
Sasa after that, tangu hapo wakati walinipigia simu wakaniambia, na ilikuwa saa usiku, akapatikana na kijana fulani wakifanya hayo na watu wakaamshana wakawapata. Niliambia mama, amka umshukuru Mungu kwa sababu wakati wake umeisha.
Na story kaisha. Pigia Yesu makofi mazuri zaidi. Ukiona nimekupatia anything inaitwa material ya kiroho, sema material ya kiroho. Mungu hajawahi fanya miujiza bila material ya kiroho. Soma maandiko, wacha kufuata theory ya watu. Soma maandiko. Yesu hajawahi ombea mtu bila kuwa na material ya kawaida. Yesu hajawahi fanya any muujiza bila kuwa na material. Alipoombea kibofu alikipaka mate. Alipoteremsha mikate kulikuwa na mikate ingine. Nikikupatia maji ama anointing hapa, ifanyie kile nimekuambia, maana ndicho Bwana anaelekea kukifanya. Na utaona muujiza. Thank you, God bless you.
Ni juzi tu wakati tena tulikuwa tunaomba hapa.
Yes.
Ukaniambia ya kwamba hiyo jambo ninaona ni ngumu, na hapo mahali ninaona niko au ninaona wako mbele yangu, naenda kuwa mbele yao. Mimi ndio naenda kuwa namba 1.
Wewe ndio unaenda kuwa namba 1.
Yeah. Ukasema tuwekelee mikono kwa kichwa, nikawekelea na imani yote. Ukatuambia tuseme wewe ujinga toka. Nilipowekelea mikono yangu kwa kichwa apostle, kuanzia hapo na nilikuwa napata pesa mingi sana, sijaifikiria business. Sasa niko na biashara kubwa inashtua kila mtu.
Yes. Uko na biashara sasa.
Kubwa inashtua kila mtu.
Inua mkono sema, ekelea mkono kwa kichwa. Sema ujinga toka. God bless you.
Ni juzi tu wakati tena nilikuja nikakwambia tukiwa hapa apostle, Kwa biashara yangu mbele yangu kuna mganga.
Nakumbuka ukiniambia mbele yako kuna mganga.
Kuna mganga na nikakwambia nilimuota. Ni mahali niko kumbikumbi zinatoka na mimi ninatega kumbikumbi.
Kwa ndoto.
Naye mganga ako kando yangu, huyo mganga ako kando yangu. Nikakwambia nilimuona kando yangu. Huyo mganga. Nikakwambia Apostle, inamaanisha huyu mganga ananizuilia. Ukaniambia imeisha. Aya.
Ninakumbuka tu alikuwa ananilazimisha nimwambie, nikamwambia enda imeisha.
Alihama.
O, alihama?
Alihama, hiyo siku yenye tulikuwa hapa ilikuwa, it was on Tuesday.
Yes.
Wednesday.
Thursday.
Thursday.
Yes.
Alihama hiyo Saturday.
Hiyo Saturday.
Alienda yuko.
Sema wame.
Wame.
Si wewe wame kwa ploti, ni ukiingia yoyote ni mchawi aanze kufunga virago aende. Thank you mama. Mungu akubariki sana. God bless you.